Habari za leo, muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha TuongeeMauzo, kipindi maalum kabisa kwako kukujenga kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea. Hiki kipindi ambacho kutokana na kitabu chetu pendwa cha Chuo cha Mauzo, kitabu ambacho kimesheheni mbinu na mikakati mbalimbali ya kukujenga kuwa muuzaji kabisa bora kwa kutokea ili kuweza kufanikiwa kupitia chochote ambacho unakifanya kwenye maisha yako. Kitabu hiki kinaambatana pia na programu ya Chuo cha Mauzo, programu ya mafunzo kwa wauzaji wote ambao wanataka kufanya kwa viwango vya juu zaidi, wanataka kujenga mafanikio makubwa kupitia kile ambacho wanauza. Kabisa kipindi cha leo kinaitwa Kila Mtu Ni Muuzaji. Kila mtu ni muuzaji. Wewe hapo ni muuzaji. Yaani wewe ni muuzaji. Na leo nakwenda kuonyesha kwa nini wewe ni muuzaji na kwa nini unapaswa kuzijua mbinu hizi za mauzo ili uweze kufanikiwa jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha yako. Iko hivi, wajibu wetu mkubwa kwenye maisha ni kuwashawishi watu wengine wakubaliane na sisi. Sasa wajibu wetu mkubwa kwenye maisha ni kuwashawishi watu wengine wakubaliane na sisi. Kama unafanya kazi, unamshawishi mwajiri wako akubaliane na wewe kukupa kazi na akulipe. Kama unakwenda kumtongoza mwanamke labda, unamshawishi akubaliane na wewe ili awe mchumba wako, awe mke wako na mengine. Na kama ni mwanamke unataka labda kuwa na mwanaume wa aina fulani, kuna namna unamshawishi ili akukubali, akupende na awe na wewe. Kwa hiyo kila jambo unafanya maisha ni mauzo. Ni mauzo. Kama ni kiongozi unawashawishi watu unawaongoza wakubaliane na hoja zako, wakubaliane na maono ambayo unayo. Hayo ni mauzo. Kama wewe ni kiongozi wa dini, unawauzia waumini wako ile imani ambayo unaijenga. Sasa wakubaliana na wewe kwamba waache kutenda dhambi, watende mema, waweze kufika kule ambako wanapaswa kufika. Kama wewe ni mzazi, unauza sera zako na ushawishi kwa watoto wako. Kama wewe ni mke, ni mume, unauza ushawishi wako kwa mwenzako. Kwa hiyo kila jambo kwenye maisha linahusisha kuwashawishi wengine, na katika kuwashawishi wengine ndiyo maana nzima ya mauzo ilipojengwa. Kwa hiyo maana gani basi? Maana kwamba ili tufanikiwe kwenye maisha tunahitaji kuwashawishi watu wengi zaidi wakubaliana na sisi. Ili tufanikiwe kama viongozi tunapaswa kuwashawishi watu wengi watufuate sisi. Ili ufanikiwe kama mzazi unahitaji kuwashawishi watoto wako wakubaliane na malezi ambayo unawapatia. Ili ufanikiwe kama mwajiriwa, mfanyakazi, lazima umshawishi mwajiri wako akupe majukumu ambayo ni muhimu na aweze kukulipa vizuri pia. Sasa haya yote hayatokei kama ajali. Watu wengi sana kwenye maisha wanashindwa kwa sababu wanategemea vitu vitokee kama ajali. Lakini kupitia kitabu chako cha Chuo cha Mauzo unakwenda kujifunza mbinu zenye ushawishi mkubwa sana ambazo ukizitumia utaweza kuwashawishi watu wengine kukupa kile ambacho unakitaka. Sio tu kwenye kuuza vitu vya sababu watu wengi wanajua kwamba mauzo bwana, kuna mtu ananipigia simu anauza kitu fulani, kuna mtu amenitembelea anauza kitu fulani, nimeenda dukani nikakutana na muuzaji fulani. Hapana, mauzo ni ushawishi. Sawa sawa. Na ukizijua mbinu ambazo zitakupa ushawishi, mbinu ambazo zitafanya watu wengine wakubaliane na wewe, hilo litakuweza wewe kukufanya uwe muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Kwa hiyo karibu ambatane na mimi kwenye vipindi hivi vya TuongeeMauzo, ambapo tutakwenda kupitia sura mbalimbali za kitabu chetu cha Chuo cha Mauzo. Na kwa somo hili ambalo tunajifunza leo linatoka kwenye ni somo la pili la kitabu cha Chuo cha Mauzo ambayo ni Kila Mtu Ni Muuzaji. Kila mtu ni muuzaji. Sasa mambo muhimu sana kwenye sura hii ni yapi? Na ni kwamba watu wengi tunadhani kwamba wauzaji ni watu ambao wanaongea sana, watu ambao ni waongo, wanaongea uongo ili wapate fedha, watu ambao ni wanakera, watu ambao ni wanatamaa, matapeli, wasumbufu. Lakini hiyo sio dhana halisi. Nikwambie, ukimtajia kiongozi yote mkubwa duniani nitakwambia wewe ni muuzaji. Yesu Kristo alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Mtume Muhammad alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Musa alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Nyerere alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Martin Luther King alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Nelson Mandela alikuwa muuzaji bora kuwahi kutokea. Steve Jobs muuzaji bora kuwahi. Viongozi wote wakubwa, watu wote ambao walifanikiwa kwenye maisha walikuwa ni wauzaji bora kabisa kuwahi kutokea. Waliuza makampuni yao, waliuza sera zao, waliuza imani zao, waliuza nchi zao, waliuza kila kitu walichokuwa nacho, na hilo likawasaidia kuweza kuwa bora. Je, wewe unapenda kuwa muuzaji bora kuwahi kutokea? Unapenda kile ambacho unakifanya kiwafikie wengi na kiwe na ushawishi mkubwa zaidi kwao? Ungana nami kwenye vipindi hivi na hakikisha unajipatia nakala yako ya kitabu cha Chuo cha Mauzo, kitabu ambacho kitakusaidia sana wewe kuweza kupiga hatua. Kupata kitabu hichi, wasiliana nami kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170. Na kupata programu maalum ya Chuo cha Mauzo, programu ya kuwezesha wewe kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea, tuwasiliane kwa namba 0717 101 505, 0717 101 505. Karibu sana tufanye kazi pamoja niweze kukujenga wewe kuwa muuzaji bora kabisa kuwahi kutokea na uweze kuuza kwa ubora na kwa wingi chochote ambacho unapanga kuuza. Wewe ni muuzaji bora, tuende pamoja kwenye safari hii na kwa hakika utaweza kufanya mauzo ambayo ni makubwa zaidi. Asante na kutakia wakati mwema.